Already bro umeenda KTN. Kwanza umeenda mara mbili.
Oh.
Kuna siku nyingine bado ulienda
Mm. Eh, eh.
Umeenda mara mbili?
na the Sauti Aziza.
Mara mbili so far.
Ehe. Umemeet Charisma.
Charisma kamit BN.
Ume bro, ume eh.
Hai. Wakili, kwa kesi yangu umenichezea akili, nilikupata we na yeye kwa ofisi, mkisoma katiba mkiwa wawili. Wakili, kwa kesi yangu umenichezea akili, nilikupata we na yeye kwa ofisi, mkisoma katiba mkiwa wawili.
Kwa ofisi mkiwa wawili.
Au wakili, au wakili, au wakili, au wakili,
Eh.
wakili, kwa kesi yangu umenichezea akili, nilikupata we na yeye kwa ofisi, mkisoma katiba mkiwa
Mkiwa wawili.
wakili, kwa kesi yangu umenichezea akili, nilikupata we na yeye kwa ofisi, mkisoma katiba
Eh. Mkiwa wawili.
Nice one.
Eh. Kili.
mzee.
Guess who we have in the building?
Booyah!
Big it up for Buya Muzik. Welcome all to this yet another good episode. Leo tumekam na guest. His name is Buya Muzik. You're gonna hear from him. He's a member of the great Sauti Aziz Band. Of course, unajua mmesikia Sauti Aziz.
Yeah. Jerry.
Hey, lazima ukitaja nje. Ilikuwa inaimba hiyo doba. It trended really. December, ilikuwa December ama November?
Yeah, mwisho wa November tukianza December.
Mm. Hiyo season.
Na by the yeah, nakumbuka sijui Njeri wachana
Yeah, hiyo season.
Achana na mapedi, njoo nikupe penzi.
na ma njoo mimi nikupe. Sikia vocals.
Achana na mapedi.
Mape. Eh.
Ah, ilikuwa Movado lakini. And who came with that concept?
Oh, as in new stuff.
Yeah, because I know that is a song from Charisma, the Sinanoma, whatever, the intro.
Actually, from Charisma.
Mm.
Tin, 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 tin.
Okay, venye ili happen, unajua ni ile like unafanya kitu but you're not serious with it.
Okay.
So you're like, hii song hebu like hadi ni msee mmoja tu alisema hebu okay, siwezi kumbuka nani exact.
Mm.
But nakumbuka tu msee akisema badala tuweke Wedi, tuweke just Njeri, alafu achana na mapenzi.
Okay.
Then tukasema tu ni sawa. Sasa si tukaenda hiyo event.
Mm.
Event hadi ilikuwa tusifanye, but ilikuwa just a promotion of our concert.
Mm.
Okay.
Tukaifanya na ni hivyo. After 2 weeks tuko tu tunafanya video, then jamaa mmoja anatuambia, by the way kuna video nimecheki sijui iko 30K views, and like gani hiyo?
Mm.
Kuangalia iko 40. Kufika jioni iko 50K.
Shakuwa maceleb.
Kidogo kidogo naangalia iko 100K.
Hii platform gani hii sasa? TikTok.
TikTok.
Mm.
Okay.
So like after 3 days ndo tunaambiwa song yenu bana ime trend sasa iko over 700K views.
Yeah.
Kidogo kidogo
Mko NGC, kidogo kidogo mko NGC.
700K.
manze, kidogo kidogo sasa venye tulipata NGC ilikuwa I think it was on a Sunday afternoon.
Mm. Mm.
Tumeboeka hivi tu. Kidogo kidogo tunatuma screenshot kwa group yetu ya band. Naona Nairobi Gossip. Naona okay, ni sawa manze. Okay, hiyo feeling ilikuwa fiti.
Mm.
I know.
Najifeel sukari pale.
Ma, jana nini, like wow, kumbe song kumbe ili trending hivi.
Na ni kitu hamkuwa mmepangia.
As in msetu ali record tu.
Oh, hamkuwa mnajua ati
Ali record.
Fanya
Zenye mko nazo huko Sauti ya Simu. Ai,
Alafu mkuje tu hadi mimi ni recruit bana, I can be inaitangwa alto ama bass.
pure talent. Fanya nini huko? We labda ushike kamera. Hapana, huyo tena naye.
Si. Najua mimi najua nini kuimba, mimi nasikiangu nazaliangwa naye.
No, you can't.
Ama ni mimi bro.
Basi wewe kuzaliwa nayo.
Sasa hivi ukiniletea hapa mic. Najua niko na unreleased ngapi wewe?
Mbona huja release?
Juu unaogopa ama?
Juu mimi ni mdeadly, yani mimi ni mdeadly design nikianza kuimba tu hapo. Unaona hizi ukisikia hii bass alafu uweke na ya ngoma.
Best gani?
Unajua it's different ukiimba kwa kichwa, kwa akili na kwa heart na kuimba to
Yeah.
Hamniamini?
the open.
Kwanza kuna ngoma nita release na Central Cee. Mnamjua?
Nani wewe?
Eh.
22.
Unajua Central Cee? Wa noma.
Damn.
And is it true, like wewe ulidiscover nini that I have to expose so that jina yako umebrand.
Wewe okay, like ile tu nilitaka. Okay, so like nilienda primary school kwenda grade. So nikaenda unaona hizi ai. So hiyo part sasa. Sasa nikasikia jamaa wameachilia drums, okay, hii drums kwa fulani. Kwa na kitu. Sasa ah, but huyu jamaa drum, but huyu jamaa drum. Eh, so nikaanza like that's when like ikaendelea hivyo shule ikasema ikaanza kwenda high school nikapatana na mtu zangu nikakuwa serious, kwenda KTN tena.
Ulienda kitchen before sasa kwa
Eh, kwa high
Hey, ulianza kushine mapema.
Wow.
school kitu hapa enda coincidentally nilikuwa nafanya kazi coincidentally tu wakaniambia kufanya kazi katika mabida zao YouTube wakasema okay. Then the first thing kusema chat mpaka
Wewe si wale wenye wanasemanga walianza kujoin 3 years.
Bana, hata 3 years ni mbali.
Sasa akiwa 2 years.
Msee akiwa kwa mama yake anacheza tu na mara bali.
Nasikia tu anagonga gonga.
Sawa, gita na chota na mbi kwa
Eh bana, ndio.
but pia nasikianga
Ilikuwa mwito.
unaona like madha akiwa pregnant na mtu anapata so kama madha ako pregnant kila kama kitu tu ngoma hiyo atakuwa hiyo environment.
Okay. Sasa na unajua mimi ukisema hivyo bro, sikubali. Unataka kusema wapi wanafanya hizi mashughuli shughuli mawadhi yao ndio walikuwa na
Hebu ieleze.
you know, unataka niseme kwa kamera
Yako ina
Okay, mimi sidhani shughuli si constant pale.
Oh.
oh, ama unasema kitu wanalisa ama kitu bora tu anaona.
Eh, as ile mtu wetu akiwa
So your mom loves you.
yani
Oh.
mom fire dance but kuna bana
Oh. Oh.
so apparently budangu alikuwa anapigia sana.
Ah, si. Hiyo band ndo bado iko ile msanii ameimba Kasongo ile ama
Mbali na ngai.
Sasa kwa nini nashukuru but my dad
Alafu sasa ukainherit hiyo jini ya kupiga ndo
Yeah. Na kubeba
coincidentally
yako ilianza kung'aa. Wewe hata una haja ya kwenda kwa Pastor Ezekiel akupe nyota.
iko kwa damu. Ile jina.
I don't think
Kuna nyota tukiongea hivyo kwanza.
Mimi naamini yako. Hiyo ni nyota kwako. Sio banda mimi kuna nyota.
mwacha hata niongee.
Wacha hata niongee.
Sitetee basi.
Hiyo part ya like kwa vile ah, yake ni nyota, wewe una nyota. Kwani
Utajinotice.
okay, to what is nyota?
Nyota, unaona saa ya Buya ni nyota, nyota ya music.
What is
Like inamfuata kila mahali mpaka anaingia tu Sauti Aziz yenyewe. Si rahisi kuingia kwa band hivyo tu.
imagine that's fate, that's fate.
Unafika tu kampo alafu unaingia tu. But wait.
Hiyo ni fate, like hiyo ilikuwa lakini huwezi
Space.
Na ni nyota inamfuata.
sema ni nyota, huwezi sema ni nyota.
Nyota bado.
Mi naonaga nyota ni ya wa ma preachers kutumia like kuweka kitu concept fulani kwa like waeke hiyo kwa hiyo context wa na nyota.
Yeah.
Venye mtu anaweza sema destiny yako iko hivi na hivi, sawa, tumia nyota, but sioni kama ati basi mtu anakuja, imagine mtu anakuja anaambiwa ati wewe una nyota, atipokea really?
Pokea nyota.
Hata tunayo pokea nyota.
Alafu unashika
Ah, but hizo vitu za nini zinakuanga tricky. Hadi nimeona kuna
But pia I think hiyo jina nyota. Haikutoka kwa hiyo wakati Yesu alizaliwa, that kanyota.
they followed the star, but hii ya Yesu ilikuwa star ya direction ama ni mimi sijasoma Biblia?
As in they were heading to the right.
to your destiny.
Yeah,
So mtu kama ana nyota ana destiny.
Si ndio nakwambia mi story ya nyota sionagi kama ina make sense kwangu juu mi naona kama ni lugha tu preachers wanatumia kupreachia wasee ati ya nini, but basically hadi hiyo
Wamerealize wakitumia hiyo ndio sasa wana wengi wakula pesa zao.
but
Yeah. Wakisikia ati una nyota ya hii, sasa toa hii pesa tukupatie nyota yako.
Hey, manze.
Wanatumia ni lugha ya biashara.
exactly.
Yeah.
But for me naona inategemea na environment.
Tumia kupata pesa.
Mzee atasema huyu jamaa yake ni pengine kidogo, huyu mwingine atasema yake ni fate. Huyu mwingine atasema yake ni nyota. Mwingine atasema yake ni talent.
Yeah.
Mwingine yake ni so inategemea na
Lakini sometimes maisha inaweza kupiga mpaka useme yenyewe sina nyota.
Yenyewe sina.
Hadi unaamini tu unasema yenyewe sina nyota.
Ni tu season yako.
unajua mkisema mambo ya nyota mimi mnanichekesha tu sana yani.
Unataka kusema destiny.
Ah ah, zi like usiweke tu hivyo.
Like hakuna kitu kama ati mtu ana nyota.
Hakuna kitu kama una nyota.
Watu wanapitia tu phases in life.
Mi I believe ni mambo tu na grace ya God na nini. But kusema ati nyota, oh, una nyota, uko na nyota.
Yeah, ina make sense.
Who told you uko na nyota?
Ni season, ni tu season yako ya kuteseka. Teseka tu.
Aya.
nataka ni constant.
Teseka tu.
Instead uambie msee, najua actually umenikumbusha nini, mi naonaga kama there should never be hope.
Ati?
What are you saying?
Ngoja ngoja nielezee. Unajua hope, mi naonaga kama hope ni kitu inatuselia something, unaona kama ita happen na in real sense fate yako iko happen. Sa hope ina prolong your period of kuteseka. So unaendelea kufanya tu kazi fulani mjengo, unasema one day one day itajipa. So unaendelea tu in the period ya hope, bado unaendelea kuteseka.
So unaona aache.
Okay,
Akubali tu ati anateseka, yaache tu kufanya kazi.
like hope ni hivyo dangerous, like sionagi kama,
It's a good thing. Inafanya watu wana they're not giving up.
Yeah.
but imagine, sikiza, unafanya kazi fulani, you're being paid even low, maybe hata 1000, uko zile za one day itajipa. Hope ndo inakuwekelea hapo tu. So the more una hope for something better itakam, the more bado unaendelea kuwa slave.
So what's your point? Like niache kuhope, niachane tu na hiyo kazi.
Achana, usiweke mambo na hope. Wewe fanya kazi kama unafanya mboga. Achana kusema ati I hope
Ikikukasirisha uachane nayo.
si ndio? Kwani
Ati no, mimi na disagree na wewe.
Ukisikia unateseka,
ukisikia unateseka sana unaweza enda hadi ujiue bwana.
Hata nijue tu. You hope for.
ukiteseka sana, imagine uko na watoto alafu unafaa kuwalipia school fees.
Sasa nikijua si ndio nitaumiza watoto zaidi.
Si uko na hope atakuwa
Imagine sasa hope ita
Alafu wakikuwa wakubwa wakwe madanda.
Kwa mwerevu imaanishi utakuwa na success in life.
wachana naye.
Ona, so mnajaribu kusema nini? Tuseme for instance you baba anateseka.
short hope ni kitu tu mbaya inafanya mtu una prolong for the situation that you are in. Unaona kama sahii mtu, acha nikwambie, for example, wale watoto wa maybe wa high school ama nini, mtu yeye ameishi kupatanga C minus, C minus, C minus. So ataishi kuwork hard akihope siku moja atakuja pate maybe B plus goal yake, si ndio?
Huwezi.
So that hope ndio itamkeep bado endelee But my point ni ataishi bado kupata hiyo C minus yake akihope atapata B
Kusoma na hard work pays.
But hao si wanapatanga C minus huku nje.
plus.
Hao si wanapatanga do, si eti nini.
I know, I know. Hiyo na agree.
Unaona kama hao wasoma matatu hao wanapatanga karibu a million per day.
Mm. Mwenye anaendesha ama?
For real. Ah,
Ah, as in
Oh.
achana dere.
generally
Achana dere.
Oh.
anaweza pata karibu a million kama hizi ma tonga aje metro what hizo super metro.
Super Metro. Oh.
Oh, ununue mata alafu uzipeleke kwa road huko ukiletewa limit.
Hao wanapatanga do
Actually matatu nasikianga Nissan, the Nissan kale kadogo na kuanga 3000 a day.
Ah.
3000 conductor.
Eh, limit. Ah, unaletewa 3. Wewe ndo mwenye gari.
Oh.
Oh, enyewe ni dofiti.
So unaletewa. So imagine you have 10. Yeah.
So in short mna assume au watu wenye wana own matatu ni wa C minus kwenda chini.
C minor. Ah ah.
Ushaona mswa akiendesha matatu
Yeah,
Ako nayo, ana own.
I feel like, skiza.
wako.
Mi
Ana own.
Wako.
naonanga, acha
Mm.
I'm sure wako.
nikwambie, lakini ni wachache, ni wachache.
ni wachache.
Unajua wasi mtu anajionanga mwerevu, anasema I cannot, siwezi enda chini ati nifanye kazi ya hustling na
I cannot, yeah.
Mm.
Na kupatia pride fulani.
nilipata A place, A plane na mimi ni mwerevu.
Mm.
Siwezi fanya kazi fulani. The same thing mtu anapatanga B plus, A minus, huwezi enda kufanya course fulani because you know that course ni ya wasee wa maybe C plus. Una get hiyo pride fulani ndio inafanya maybe
Eh. Mm.
Pride.
wasinini, na ndio maana mtu amepata grade bigi akikam kwa nini ya life kama hata cope nayo manzi.
Mm.
I think ni ile mentality yenye wako na sasa, wako na grade, wanajua maisha itakuwa rahisi until reality inawatandika.
Mm.
But hawa si wenye wanapatanga C minus kwenda chini, they're like, "Hey, hapa hivi manze, my only hope sasa ni mimi na life," so
Yeah. Ni mimi na life.
Alafu hawananga aibu.
wanajituma.
Unajua watu werevu wako na aibu ati, ah, I can't do that. Nini nini.
Eh, wataniona
Bana,
Eh, watu
aje?
wataniona
Wana depend
wataniona
aje?
kukuwa employed actually.
aje.
Ndio unaonanga mtu ako na first class
Eh.
Mhm.
akikosa tu job hivi kidogo tu, huyo ushammaliza.
Depression.
Depression manzi.
Sasa kwa hii maisha watu wako wajinga, wata make it.
That's what they're saying.
Yeah.
Ah,
Actually hiyo no point by the way. Kwa tu
Mjinga, you make.
In short,
by the way ni hivyo life by the way, jifanye tu fala.
Yeah.
Jifanye tu mjinga juu.
actually,
Ujifanye lakini usikuwe mjinga.
Eh, usikuwe mjinga.
like unafaa ujue your area of work. Unajua saa ingine anaput kama huyo mtu wa C minus, masomo imemkataa, hiyo ni fact anafaa kubali.
Mm.
Only focus na penye wewe mwenyewe unajua penye you can unaweza strive. Na kama mtu wa C minus anajua masomo imemkataa, only hope yake ni kuja huku nje.
Eh.
So ni msetu kujua grind yako iko wapi.
In short, sahii tu CBC inasaidia watu basi.
Focus nayo.
Sana manze.
Mm. Juu
Saidia manze.
Though wanawasemanga vitu weird.
kitambo
Sasa unaambiaje mtu ati abebe kuku akuje nayo?
Chapu.
Hamna kuku kwenu ama rada?
Eh, na wako watoto kadhaa. Ah, ah, sisi tuna kuku. Like wako watoto kadhaa.
Huyu ngoja, acha kupotea. Huyu point yake ni asibebe kuku. Msi MCBC point ya huyu ni kuku kubebwa kupelekwa shule.
Ai, for the things kuku.
Zii, point yangu ni wako watoto kadhaa, alafu unataka kutumia kuku moja. Hizo kuku zingine zinaenda wapi?
kila mtu analeta kuku.
Eh, kila mtu anakuja na kuku.
Wanawamalizia kuku kwenu.
Lakini
Yeah.
Sasa point yako ni kuku kupelekwa shule.
Point yangu ni wanabebanga vitu weird.
manze, lakini
Point yako.
Hadi Blue Band.
kitu yenye unibamba ni mnaambiwa mpike chapo alafu mpeleke.
Eh. Mm.
Then design zenye zinamakiwa ni mwalimu anaonja.
Mm.
Hiyo nao ni lunch manze.
Sasa mamako ndiye anapika, alafu anapatia msenda bebe.
Alafu anapatia mtu enda bebe.
Ngapi?
Anasema ni inakuwa ni moja.
Moja moja ama wakubali moja?
Okay, sijui ni
Mwalimu, sasa mwalimu ana judge cooking ya mzazi.
Eh.
inaweza kuwa ni ya mzazi.
Alafu anapea mtoto marks.
Yes, of course ni assignment, of course mtoi haizi jipikia vitu kama hizo.
Sasa mtoto, for example mama amepika vibaya, ni makosa sasa ya mtoto.
Ai, CBC bana mnatucheza.
It's so unfair.
Mbona mamako hajui kupika? Mbona mamako hajui kupika?
Hadi mtoto anachapa juu mamake hajui kupika chapo.
Ni so unfair.
Manze
Imagine umeenda na chapo yenye inakaa masikio ama vest.
Jamani. Eh, sasa unapata marks kidogo juu ya mama yako.
inakaa kasongo.
Mbona mamako hajui kupika? Atajifundishe kama mama wengine. Unajua kwanza siku hizi vijana wanachukuanga tu man dem mwenye mambo na cooking skills zikuwe top notch.
Manze. Bila cooking skills manze utaumia.
Bila cooking skills huwezi. Huwezi. Unajua life inaweza kuramba alafu man,
Pardon, ati bila cooking
Cooking skills.
skills huwezi nini?
if you don't have cooking skills, we tu usiolewe.
Aizi.
Ndio kwa mnang'ang'ana.
So mnapima wife material na nini na kupika.
Siku hizi kuna YouTube, you know, yeah. Ati cooking.
Si ndio? Unajua kama hujui kupika ndaleta nani, si ndio?
Eh.
Ndaleta maid.
Mm.
Maid ananipikia chakula tamu man.
Eh.
Usilete maid, si tuende tu jikoni tuwashe YouTube tujifunze kupika.
Kama na haujui kupika mwanangu, hujui kupika sasa tunapika nini?
Alete nani?
Wengine wakijifunza mlikuwa wapi?
Acha alete tu nani?
No, what do you mean? Sasa una gauge wife kukua wife material by cooking.
Kia.
Sasa mtu mwenye anajua kupika ndio ni wife material.
Acha nikushow. Ngoja. Tutakuwa tunakula nini? Tutakuwa tunakula nini?
Si nani apike?
Tunaenda tuna buy food, tunafungua YouTube, tunaweka hapa, tunajifunza kupika.
Ah, hakuna,
Ah, who does that?
Mbona
hakuna.
No.
unapinga?
Haiwezi, haiwezi.
Mnapinga what?
Hakuna.
Relax, relax. Acha nikwambie, as a man, mimi naweza taka food ikuwe ya wife wangu. Like imagine wife wangu ananipikia chakula.
Si ndio bado nitakuwa tu ni mimi ndio nimekupikia.
Obviously itakuwa chakula haitakuwa taste.
Mbona sikuwe na taste? Nina learn.
Una learn from YouTube.
Kenye huyo mtu anafanya ndio ninafanya.
Eh.
Anakuambia sikia, hujui kupika, si ndio?
Sijui kupika.
Aya, inakwambia step 1, add broccoli, hujui broccoli.
Nakosaje kujua broccoli?
Si
Lettuce.
Si like, si, si, yeah.
unaangalia picha hadi kuna picha.
Alafu si ameniambia hapo ingredients.
Mbona kuna Google?
Ah, wewe si wife material.
Amepeana ingredients hapo niko nazo.
Buya, unaweza oa dem kama huyo? Ongea tu kweli.
Tuangaliane kwa nyumba. Tutakula ni
Azi,
Ai,
Tutakula nini?
azi.
sina kupikia kwa kitanda.
You people, no, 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 no.
First of all, okay, for me,
Nyasifu unaniambia nisioe mtu. Aina siwezi.
Jua kupika kwanza. Wewe jua kupika. Juu nikileta nani anipikie food tamu.
manze,
Sasa imagine kama food yake ni tamu.
Hadi nile wanasemanga the only way to a man's heart is through the stomach.
Na basi yeye. Thank you. Thank you.
Hatuwezi kaa kwa nyumba tunaangaliana manze.
Tunakaa tunaangaliana tu hivi.
Inafaa nikitoka job manze naingia nasikia tu harufu ya spices kwa nyumba.
Eh.
Unajua the wife is working.
And that's
Si nani anapika?
Si awe, si ni mimi like nyinyi mni get.
Hata nani si anaweza pika?
Si umesema ati away to your
obviously itakuwa tamu.
The way to a man's heart is through the stomach.
it's through the stomach. See, I'll still be cooking, but I'll be using YouTube because I don't know how.
But itakuwa chakula mbaya, of course.
Mbona ikuwe mbaya?
Itakuwa mbaya.
Mbona ikuwe mbaya?
Unamuua
Itakuwa mbaya.
Okay, si mbaya.
moyo.
Mbona ikuwe mbaya?
Itakuwa mbaya.
As long as unajua kupika.
Wewe jua tu kupika.
Ndio kuna kujua kupika, sasa kuna
Please angalia personality yangu. Get to know me.
Wewe jua tu kupika.
Wacha kuangalia kupika.
Kama hujui kupika, sikia, kama tu hujui kupika.
tutakula personality kweli. Tunakula food.
Thank you. Thank you. Wewe hadi usicompete kuwa wife material.
Tunakula food to survive.
Wewe toka tu.
Ai, hapana, msifanye unafaa kuencourage bibi yako. Unamwambia babe, hii inapikwa hivi na
Learn.
Basi
hivi.
Take it. Learn before you come.
pia mwanaume basi afai kuolewa kama ana pesa.
Ah ah.
Nani?
Sasa niseme mimi usiolewi na wewe juu hauna pesa.
That's why tunasemanga kwa wanaume, don't rush into marriage kama yuko stable.
Kama una pesa.
Sasa pia sita rush kama sijui kupika. Si nitaenda tu YouTube nijifunze.
Jua kupika ukam. Otherwise ndakuletea bibi wa pili alafu utaanza kukasirika manze.
So all poor men should not date.
They should date.
They should, najua.
As in if the men, okay, mimi point yangu ni for me, I'll choose mtu mwenye anajua kupika.
Why? They don't have money.
Thank you.
Wewe unajua kupika?
Si ndio?
Hiyo ni kazi hadi actually hadi hata si mwanaume hadi hufai kujua kupika. Hiyo ni kazi ya dem. Hiyo ni functionality yako.
Ai, hakuna.
Wewe kuja uniulize, beba hatujalipa rent.
Tuko 21st century surely.
Kia, beba hatujalipa rent. Wewe kuja uniulize rent. Kuja uniulize bei ya stima. Lakini mambo na kupika, una expect niende pale nianze kukoroga vitunguu na uko hapo tu umekaa hivi una watch at Netflix.
Zi, mi sija kuexpect kufanya hivyo. Mi kenye nakwambia kama
Are you the man in the relationship?
Umfunze.
sijui kupika, I will washa YouTube and learn how to cook. Like my point is, si chakula yenye mi nimepika.
Tunakula chakula ya YouTube. Tunakula chakula ya YouTube. Enda ulearn, sikia, enda ulearn YouTube alafu kuja nikuoe. Lakini hizo zingine
Ona, tufanye aje simple. Unajua kupika?
Yeah, mi najua kupika.
Unajua kupika?
Eh, najua kupika. Tunaongelea wale.
sasa una
Aya, wale wenye hawajui kupika, mwanze after hii video imeisha. Next video kwa kupika.
Waende wajifunze.
Ndio ikifika hiyo time msikuwe na struggle.
Lakini mtu asikupatie pressure ati juu kupika we si wife material.
Eh, wewe si wife material.
oh,
Yeah.
Unaweza kuwa wife material.
acha nikwambie, sikia, mnapewa tu psych bure. Unadhania you can sell your beauty. Siku hizi actually, acha nikwambie.
You can.
Let me tell you, wenye wana sell their beauty wanatumikanga mostly. Because mtu anajua umse dem niko naye tu kuspend having good times. After hapo naendea wife material nyumbani, ocha. Naingia ocha kule ndani.
Amepikiwa manze, chapo ku.
Anapikiwa. Sorry.
Guy.
That was personal.
Nataka bila filters.
Hiyo umeattack.
Azi.
That was personal.
Hiyo umeattack.
Na amesema na uchungu.
You should apologize.
Eh.
You should apologize.
What did single mothers do to you?
Ni nini?
Yeah.
Wow.
Ah, but mimi I disagree.
Like imagine kama hujui kupika iwezi, wewe usiingie tu kwa marriage.
Cooking si kitu ya kuangalia siku hizi bana.
So unataka tuna
Eh.
Unaweza kuwa ninajua kupika lakini I am not giving you peace in the marriage.
Yes.
Najua kupika lakini you cannot come to me like sasa maneno inapotea time kaa hii jamani.
Nimekuget, nimekuget, nimekuget.
Like yeah, ninaweza kuwa najua kupika like food ni mwa. Yani there's no peace in the house.
But there's no peace in the house.
Bado utaenda kutafuta huyo bibi wa pili.
do you know lacking the cooking skills actually ita create no peace in the house.
Akupe
No.
Si ndio? Juu nitakuwa nakula hoteli, najua tu wife wangu hajui kupika, nakula hoteli nakuja nakwambia babe niko sawa nipikie chai.
Sa tumbo yako tu. Saka
eh.
But for me, It's the love that counts.
Yeah.
Love over everything, love over food.
Ametoka kwa food. Sasa tena
Yeah, amekutoka.
As in,
Thank you, Buya. Thank you.
So ngoja Buya, mimi Buya sikubaliani na wewe.
I'm trying to connect nyinyi nyote. Aje?
Tumekubaliana na wewe ingine lakini hizi. Unataka kusema because of love unaweza ingia tu na dem hata kaa juu kupika.
Mimi my point is people marry because of different reasons.
Love.
As in, unaona si kila mmoja anajua kupika mwenye ameolewa. Kuna mwingine ameolewa juu ako na pesa, kwa ametaka stable family. Mwingine ameolewa juu anajua kupika. Mwingine ameolewa juu anakaa fiti, meaning anajua watoto wake ni watotoka kwa hiyo nini, ni watoto warembo. Mambo ya kupika wanaweza enda kwa hoteli, but
But
Pia unaweza mfunza.
it's the love that counts. Before ingie kwa maji lazima upende huyo mtu.
But cooking, umetaja cooking. Cooking unapatanga madem kama hao ako willing to learn how to nini kujua kupika. Si kwenda na YouTube.
Si ndio kwani nitalearn aje?
That's the way of willing to learn.
Si naweza learn. Sasa shida yako ni YouTube.
Ita chef, ita chef. Ita tutakula chakula YouTube.
Shida yako ni YouTube.
But as a girl,
It's still learning.
Jua tu kupika basi.
unafaa ujue kupika from your mom.
Exactly. Kuja basi hata jua kupika ugali, tujue tunaanzia wapi babe, tunaanzia wapi, tunaanzia unajua kupika ugali, chapo ndo tuta work on that kutengeneza shape.
Lakini chapo manze guy, kama hujui kupika chapo.
Wewe washa kutuchanganya.
Ah, msianze ku Sasa umesema food.
Umeshasema unaangalia love.
Tena unataka kusema kwa nini kwa chapo?
Tena unarudi kwa food.
Okay.
Usingilie chapo please.
Kama hujui kupika chapo manze, we should work, we should improve.
Kwa nini?
We should improve manze.
Chapo, by the way, chapo unaona mimi mbele kama unajua kupika chapo unajua kupika kitu kingine yote, mimi nakuoa.
So utakuwa unakula chapo kila siku.
Eri.
Heri ujue kupika chapo.
Siwezi kufa, wewe jua kupika chapo. Si ati unakuja chapo ingine unaweka hivi, ingine inatoa juu.
Kasongo.
Kuna big deal gani kwa hii chapo? Mbona chapo anga ni big deal kwa wanaume?
I wonder.
Wanga mko tu deal breaker, jua kupika chapo, jua
Kuna some
Unajua kupika chapo.
kupika chapo, jua kupika chapo.
things you can't explain.
Hizo zingine tuta learn.
It's love. Love for chapo. Unaona venye watu wengine wanapenda avocado. Okay, for me sipendangi avocado, but chapo man.
Pende avocado. Why?
For me it's overrated.
Hey.
Oh, hadi mimi avocado is overrated.
Mimi I'll choose maembe over avocado.
Ah, bro nisalimie.
Ah, we ni hapana.
Wallahi.
Ndio hiyo sasa, ndio
No.
I'll choose mangoes.
Ati maembe over
finally.
Bana.
avocado.
Avocado aje.
Avocado like inakufanya unakuwa smooth.
No.
Ai.
Avocado tunakuanga tu tamu.
Avocado is the best.
Yeah.
Mi hata naweza tembea for 1 kilometer kutafuta avocado.
Angalia tu flesh ya maembe.
Hata kama ni 100 nitabuy.
Manze.
Mimi I'll choose mangoes.
Na feel iko underrated. Avocado hapana. Avocado ah.
Eh, sawa ni basi tutajua kupika nani?
Ati maembe over avocado.
Like as in ukiangalia tu maembe, okay, mimi si kama mimi ni mcoast.
Kwani Mkamba?
Maembe ukiangalia the flesh, the sugars.
Juu. Juu.
Yaani maembe moja utakula na utashiba.
We imagine tu maembe tu unauma. God damn.
Than avocado. Avocado tu inaingia tu na smooth.
We, avocado.
Mimi
So issue yako ni kushiba. Na naona upendi sura ya avocado pia.
avocado napenda. But for me, mimi sina hate na wasa avocado. But for me, I'll prefer mangoes over avocados.
Haya, chop rice.
Yeah, for you. For you.
Chop avocado.
Bibi ya nani?
Chop avocado.
Future bibi wa Buya.
Chop avocado.
Silete avocado.
Usilete avocado, atatupa hizo sufuria nje.
Mlete maembe.
Mlete tu maembe.
Leta maembe. Akuja avocado. Ai, azikule ku. Nataka maembe.
Ukulia huko nje avocado.
Avocado ni tamu.
Ni turn off. Avocado ni turn off.
Actually,
Yake sasa ni special.
Hey, yako ni personal. Avocado ni turn off.
demu unapendaje avocado? Demu unapendaje avocado na ni baby girl?
Si ndo nikuwe smooth.
Hata nidanganye strawberry. But unajua deep down unapenda avocado. Wewe niambie tu unapenda apple. Nidanganye tu, nidanganye.
Nikudanganye.
Lakini deep down unajua unapenda avocado.
Alafu ukishaanza kunidate uanze kukutana na tabia zangu za ndani.
Sasa heri hiyo ni after tusha date jamani.
Za ndani shehe.
Una imagine season za campaign nakuja kukukatia alafu nakuuliza, what's your favorite fruit? Alafu niambie avocado manzi. Si unadanganya di strawberry.
Avocado.
Eh?
Mango.
Man, you know, sasa unaambia hebu asikia hata avocado tu hiyo
Banana.
I do bananas.
jina.
Sasa tushajua
Jina ni serious bana.
Nataka two pairs.
Valentine's.
Nataka two pairs.
So many Valentines walitutu avocado mtakuwa in for it.
Yeah, mi nitakuwa tu sawa.
Avocado.
Eh, mi usiniletee avocado siku ya Valentine.
Yes. Mi ulete tu, mi nitakuwa tu sawa nayo.
Na imagine kuna mtu anapenda mapera na amekaa tu hapo.
Mi napenda. Ni mimi.
Anajiongelelea.
Nimekaa tu hapa.
Guavas.
Anajiongelelea.
Eh, guavas ni bie manze.
What the
Sikia ati na amekaa tu hapo.
Okay, kuna theory nilisikia about nini guavas. Sijui ni ukweli.
Sema.
Ukikula hizo guavas nasikianga nini zenu like yeah.
Cho. Kani tueleze bana.
Like inakuanga na particle
Atukikula mapera manze, wewe tujua tu wewe na choo manze. Unaenda tu kwa duka unasema nipe mara moja tishu na eno.
Unatoa appendix.
na mafuta.
Jameni, wa.
Mapera ni tamu. Sana sana kuna white, a white guava.
Mapera ni tamu
Alafu ile yenye ndani like it's pinkish.
Yeah.
lakini sikule zaidi ya 5.
Tano ni mingi.
Kuna mtu anaishi kwa mti. Jamani.
Anakulia kwa mti.
Baby girl.
Nani baby girl?
Baby girl
Na ndege. Same was up.
akikuja maisha ya mjini manzi hajuangi mapera, but akienda shags.
Maisha mjini yani influencer bana, celebrity.
Akienda shags, amesha nini paka trouser.
Social life.
Hapo huko juu.
Na amevaa gumboot.
Amevaa
Naona tu akitupa zile vitu za juu chini.
manini tu chini.
Unashanga, kuna ndege hapa juu inasumbua hii mapera.
Naangalia
Ukiangalia ni baby girl, guys.
crushi.
Lakini ni avocado, mapera nayo ni serious.
So mtu akiweza kwambia my favorite ni nini, guavas.
Ah, wazi.
Unatoka, unasema mrefu
Azizi. Azizi.
Bado sijaona guava kwa supermarket. Huwa ziko kweli?
Ziko.
Ziko.
Okay. Ziko guavas.
Oh.
hadi juu.
But inakuanga hizi big, alafu moja sijui ni 120 ama ni how much?
Hiyo kitu ni serious, design moja inauzwa 120.
Yeah, ni serious.
As in
Juu ni healthy.
Hii hata mimi nikipata naweza buy.
Alafu unajua nakulia na ngozi.
Si ndio?
Yaani tusikie vitu mnasema avocado, guava. God damn.
Tunasema kuna mtu amekaa huko. But anyway.
Unaenda ocha una mambo na influencer umeacha. But hawa si my influencers, I feel like huwa wana overdo everything in
Napanda mti.
Yeah.
a way that unapata huyu msee everywhere anaenda lazima cameras go on. Akienda mahali unasikia
Yeah, si yeye ni
I know of one
today
influencer.
person but sitaki kumtaja.
I went to Kempinski to buy this and this. Hey guys, today I mean, ama hata akienda place tu fulani unapata anapiga picha sijui na kamkono hivi ama sijui nini.
But kuna theory fulani.
Akibuy juice lazima apige.
Kuna theory fulani nilisikia, but hii sasa na sawa status. Ukiona msee amepiga picha ya kitu, jua hiyo kitu kwake it's a big deal for him. So si kitu yenye amezoea.
Yeah. Yeah, for sure.
So ukipata msee amepiga picha food,
Ah, lakini ya food nayo si tulitoka huko, watu waliacha kupiga food.
Wanapiganga bado.
as in bado wako.
For real.
Wako
Yeah.
Ya food watu waliacha.
Tena chips, mtu anapiga chips picha na smoky.
Yeah.
na Snapchat.
Like yo, exposure.
Snapchat.
Na naipiga na Snapchat, guy.
Mwingine tu akiingia tu kwa gari tu ndio hiyo kwa dashboard. Ashapiga picha Snapchat.
Manze.
But imagine kuna I feel like kuna mtu anakuanga ana feel excited akifanya hivyo. Like hiyo ni way of expression.
Yeah.
Msee, kuna msee gari ni yake amekaa nayo for 2 years lakini bado hata yuacha kurecord akidrive, like anapenda kufanya hivyo.
Si ndio?
Hata kama by the hadi kama utai kushoot gari yako inamaanisha gari yako inakaa mbaya.
Ai.
Labda pia sitaki tu kushow off.
As in ile sasa like amezoea, so it's not a big deal.
Niko too humble. Si big deal.
Azi.
Nimeenda nimekula food ya maana. Si lazima nipige picha. Like si big deal kwangu.
Tuseme kama leo iko siku yako kwanza kula pizza, lazima utapiga picha.
Yeah. Huyo
But ukikula weekly, ai.
mwenye umesema ati ni excitement.
Hautafeel.
Ni excitement kwake juu ni big deal.
Ni big deal.
Yeah.
For real.
See, they work for that.
Si ndio? Si ndio ni big deal.
Okay.
Ndio maana piga picha.
They work for that.
Imagine there's an influencer fulani mimi najuanga na mfollow.
Si ati ni mbaya pia.
Kila day akienda job lazima record expressway daily. So nataka kusema ni big deal kwake na ni daily job, akienda job
Ah, okay, like
Daily.
daily ana record expressway.
Essence.
Siku ya kwanza unaona GTC hiyo expressway nini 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 daily daily.
unless ako in love with that environment, that nature.
So not only ni big deal. Si kuna msee anapenda gari yake anaamka tu daily kila siku ana post gari yake tu.
Pia ni passion.
But anyway, diversity.
Lakini food,
Hiyo ni tricky. Siku moja utaingia bafu na kisha tochi.
Nasema food.
Una kisha tochi hivi unajipata Insta live.
Unaweza kuwa na likes, comments.
Bana unashinda hii rada ni gani mwanangu? Kumbe uko live.
Guy, unakaa poa.
Kumbe uko live bana.
Ile una post nude status kila kitu.
Manze. Ile yenye unatuma kwa group ya church.
Kwa group ya church. Alafu bibi pasa na respond.
Damn.
Alafu anarudisha vibe the same. Anasema oh my god, wewe unadhani ati ni risky, kumbe anarudisha.
Wow.
Hey.
Kumbe ni big hii.
Ati ni bigi.
Lakini na feeling tu influencers unajipatianga kazi ngumu. Ama ni juu wamezoea. Like kurecord everything in your life. Lazima tu ikuwe
For
That's the life.
social media.
memories.
Ah, no, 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 no.
For memories.
For money.
Lazima tu ikuwe social media.
Unajua for you to actually kuna
Oh, kupost sasa.
Kupost.
mtu aliniambiaga, actually si kuniambia, nilisikiza. Akasema the algorithm ya that's why TikTok utapata TikTok hadi mtu wa ocha ako na followers wengi, lakini Instagram
Maana.
ndio upata hadi 50K followers, lazima life yako ni flash.
Walai.
Like algorithm ya TikTok lazima ikue hadi background picha yako izienda viral Instagram kama background si kitu ngori.
TikTok ni content. Eh, walai.
Ndio hujaipata like mtu amepiga picha nyuma kuna maybe G-Wagon ama nini, hiyo picha utapata kuna likes mingi kuliko wewe upige tu.
So wanafanya for money.
Actually si ni kuongeza brand.
Oh, si mbaya pia.
I think Instagram is for the lifestyle. TikTok is for the content.
Eh.
Eh, that's why utapata msanii hivi hivi. TikTok ana trend but IG hajulikani sana. But msee kama Wizkid ana trend sana sana IG than TikTok.
Ajulikani.
Exactly. Huwezi sema mtu wa TikTok. Unajua actually kuna watu wako na followers wengi TikTok na huwajui.
Eh.
Wengi. So huyo si celebrity.
TikTok imebeba watu wengi, wengi sana.
Nasikia nervous. Na ni hivyo tu ametrend.
Yeah.
Imagine.
Sauti yako inatumika.
Man.
Alitrend hiyo kitu ilitrend wapi TikTok?
Eh.
Mimi niliona IG.
Vitu mingi zimetrend ni zinatoka TikTok ndo zinakuja IG.
Sikia nervous.
Lakini Twitter ndo the big dog.
Oh. Twitter naye achana nayo.
Ah, huko hadi kupata followers wa 10.
Express.
Ni ngumu. Twitter ni ngumu.
Twitter unaweza
Wallahi, mimi hadi sasa bado niko na one follower.
Twitter unaweza post picha.
uko na one follower.
No one follower ni account yangu ingine nijifollow.
Ya huyu ni serious bana.
What the heck?
Awe toka huko bana. Awe toka.
Na bado
For real.
Log out.
uko na hope.
For mimi sitanga home.
Twitter unaweza piga picha mzuri uweke hapo. Lakini enda tu kwa comments.
Mtu anakukumbusha uko na
Comment.
Eish.
macho kubwa.
Comments inaku
In case you forget.
Alafu unasema by then nakuanga hivyo.
eish jamani.
The future is so bright kama forehead yako.
Ouch.
Wow. Wow.
Crazy.
Was it to be going to be dark like that?
Oh, ai, poleni. Hi. Hi. It was not personal.
Mbona umetani hivyo?
Umesahau bana, you are surrounded by
Wow.
Forehead.
corridors.
Ah, jamani Richie.
Amjulizi mbona nimevaa glasses?
Your forehead awe una.
Like na reflect.
Ah,
Oh.
Ah, poleni. Poleni.
What the heck?
Shit.
Kuna dark humor.
Ah, poleni, poleni. But
Huyu alikuwa anadhani ati yao.
Nilikuwa
poleni though. But navanga glasses juu.
ni sawa tu.
Kanyanga shingo bado anapumua. Kanyanga.
Navanga glasses juu the future is too bright. So I have to.
Okay.
Oh my God. Hey, msako na
Ni sawa tu.
sawa.
lines.
Enyewe.
Na wakunywa.
Sijasikia vibaya, ni sawa.
Easy, easy.
Utukunywe.
Mbona watu wote wenye wanakuanga wana sayansi wanavanga tu glasses?
Hiyo ni wakili.
Ah, nimesema wana, sijasema.
Oh, scientists.
Juu ni werevu.
Kusoma sana. Kwa hivyo mtu akivaa glass ni mwerevu.
Most of them.
Wakidili na nini? Ai, hapana.
Yeah, most of them tunakwanga werevu.
Aki most of them wakivaa glass ni mtu mwerevu.
Ni juu wanatumianga
Si huyu, hii yake wachana na huyu.
Ah, I have to defend for
Nasema wale watu ni wanavaa ni ya
Hii yako ni ya
myself.
macho.
lens ama ni usanii?
Hii yangu ni ya light na kuna lens kwa mbali.
But hii yako si ya macho.
Umesikia hii ni ya light na lens kwa mbali. So mimi nasema
Frames na usanii
So
wale yeah.
something.
sikia, si kuna kuanga na ile ya jua, kuna ya vumbi, kuna sijui ya
Vumbi.
Vumbi.
walai, kuna nini za vumbi for real.
Sisi ya vumbi.
Kuna ya vumbi tu, mtu anavaa tu kuzuia tu vumbi.
Sasa ungesema hizi za nini au engineers.
But bado tu ni white.
madigaga.
But ni bado ni colorless, but inazuia tu vumbi, hakuna big deal.
Oh.
Haina dawa in short.
Si mask.
Umefanya research.
Vumbi.
Si mask.
Tumsikie tu.
Sawa. Okay.
Okay.
Hiyo ni uhusiano wapi na uwerevu?
Hii si ya uwerevu. Ndio maana nilisema hii si ya uwerevu.
So unataka kuita
Unaita mse ya.
I can defend.
Hii si ya uwerevu.
Let me talk for myself. Let me talk for myself.
Hii amesema ni ya kuangalia brightness ya future. So mimi nasema watu werevu ni wale wenye yake ni lens, like lens yenye wewe ukiona hivi unaona kuna
Ah.
Inakuvuta
change.
hata yeye amesema
Hao
Hiyo lens.
yake iko na lens.
ndio watu werevu.
Kwani uoni lens hapo kufanya fanya hivi?
Ayo umesema ni ya light.
ni ya jua.
Wale werevu si
Unamuita mjinga jamani.
Wow.
ameniingililia forehead.
Najua ana payback, ana payback.
Hii ishara nice. Kuna wale werevu si
So watu wote werevu wanavanga nini?
most, si
That's why lawyers
Mi
wote.
wote wanavanga hii.
napinga hiyo.
Si wote, most.
Hapana. Ni jua wasee wako na laptops and they engage most with light.
Disability. True. That's why wase wenye wamesoma
So huwezi ita hata mjinga anaweza vaa miwani.
Hata ongelea hata shule, hata wenye mlikuwa nao shule. Angalia tu machopi, angalia tu yani watu wenye walikuwa wanavaa glasses. Si most of them ni watu werevu.
ni juu
Na hakuna hapo
Nimeangalia.
Ah, nakataa.
computer sijui whatever.
Kuna mtu daro wetu alikuwa anavaa specs.
as in see books.
Kenye mtafikiria after hapo shauri yenu, lakini nimekataa hiyo point.
Lakini hiyo ni fact though.
Ni light tu.
Watu most of the people wenye wanavaa specs ni werevu.
I think maybe tu ni nini.
Si ati watu wenye wanavaa specs ni wajinga, no.
I think
Like kwa watu wenye wanavaa specs, most of them ni werevu.
Wengi wao.
yeah.
Yeah.
Hata mi naanza kuvaa soon.
Juu, okay, for me naona like ni werevu juu like unaona ukisomanga kitabu kila time, obviously the page is white in color, so like kila time hizo ma reflections zikiingia kwa macho, so lazima itainterfere na nini yako like.
Tukuite mwerevu. Yeah.
Kwanza sasa inaona tukizaleta tu hapa.
So hata mtu anasoma novel, unataka kumuita mwerevu.
Yeah, mimi ni mwerevu.
Unaona sasa tukizaleta hapa mbuku.
Was that a joke?
Mimi si sivai specs, natoka hapa nikivaa specs. Juu ya nini? Reflection.
So, unataka kuanza kuvaa.
I was waiting for the joke.
Hapana, hapana, mtu fanyi poa, hiyo si poa.
I was waiting for the joke. Wow.
Gai.
Yeah, the joke.
No, you guys are not doing as well. No.
Wow.
Poleni hizo.
Si fair.
Umeniguza tu.
Azi, nilikuwa nataka kutengeneza nywele. Kwani mmevaa think?
Backup ya ndoto.
Ayaya.
Ouch.
Poleni hizo, poleni hizo.
Chop rice, guys.
We need to chop rice.
It's okay. Tutazoea tu.
But okay, hii sasa like ni research yangu. Wakosi wananga forehead.
That's why
Fanya research.
Si werevu.
tunaambiwa mari oa Mtaita, Mdigo.
Ah, as in ana forehead.
Hawana.
Mbona wana?
Like as in ile like nilikuja kurealize okay, obviously ukileta msee wa coast kubara you'll be like, "Hey, mbona nywele zenu mbona zinaanzia huku?"
Jua waoti.
As in, anashangaa.
Atashanga.
Wa, najua unasema hivyo alafu nenda kwa example. Nenda kwa example tu. Hebu sema alafu hebu rudia, acha nikuonyeshe, hebu rudia.
Sinyamaze tuseme kenye anasema.
Mbona nywele imefanya nini?
As in anashangaa mbona nywele inaanzia hapa.
Alafu unaangalia example unaona, jo.
But for real mimi sijaona mkosi mwenye ako na forehead unless kama ako na kihara. Na ni ngumu kupata mkosi mwenye ako na
So what's the reason behind it? Ni tu jeans ama?
Maybe.
sijui.
Ama ni chakula.
Lakini pia forehead ni uwerevu.
Ah, uongo. Z.
Ngoja niko nayo guys.
Forehead ni uwerevu. Mimi niko nayo, nime accept I have forehead and I love my forehead.
Werevu iko.
We, yo.
Forehead
Niko swali tu simple.
Yo, mimi ni mwerevu bana.
Unajua unataka huyu twice. Ama
Yeah, I know.
Hadi mimi pia mjavaa glasses.
Ai yako situlishelewana sio
So
Ah, si.
uwerevu.
hapa menya kwa afadhali ni Richi.
Glasses ni glasses.
Awesa ni mjinga hujavaa. Hauna forehead, hauna glasses. Like there's nothing.
Hana nyota.
Una nyota.
hadi ulisema una jamani.
Msimu. Oh. Nimeingia sana.
Oh yeah, na simu.
Nimeingia sana.
Tusiseme.
Aya, hiyo usiguze hapo.
Ai, wewe umeanza kuwa personal tena siri suri vitu zingine hata uniambie behind the camera.
Man.
Nimewacha.
Bana, mtatuma hadi ni jameni.
Acha nikurumbie.
Lakini huyu ni wakili ataniwakilisha pale kotini.
Nimewacha. So yeah, watu wa forehead wako ni werevu.
Yeah. Hebu nikuulize by the Buya, like kwa hizi songs zako, hizo songs zako ni gani yenye ulikuwa na very weird inspiration of?
Let me just tell you something about my music. Sikuwangi inspired. Naandikanga tu hivyo tu. As in, ni ile tu naweza tu play kitu kama alafu niseme tu acha hii song iandike kuhusu hii. So nitajiput into that person's shoe alafu niandike kuhusu hiyo. But kukuwa inspired ni ngumu. Haikujangi literally.
So hakuna mtu na look up to, you look up to maybe nani, Savara, Bien.
Oh. Wow. Wase wanajuanga. Mimi kama my friend, okay, for me, okay, let me say my friend ni msee mwenye anajua my favorite musical artist ni huyu.
Your friend. We want to be your friend.
Guess ni nani?
Bien.
Exactly.
Oh damn.
Yeah, so like Bien ni msee na msee mwenye anaangalia tu.
Hey.
Bia ni bia, is in another level.
Manze, is a big man.
Yeah.
Literally ni mrefu.
Mi hata nilikuwa dhani.
So wewe una ati ulikuwa heartbroken ndio ukaamua kuandika hii love, ukaandika hii.
Actually nikikuwa heartbroken. Actually nikikuwa heartbroken alafu niandike hiyo song, nitalia zaidi.
Sasa ndio tamu. Sasa unaona iko na inspiration in it.
Kama Njerai, ai hapana. Whoever did that to Njerai manze, afanye tena. And andika hata.
Ni mnoma.
Manze.
Nikaa umepitia ka heartbreak.
Ah, no.
Ushaipitia?
Heartbreak. I'm that break. Ni sawa.
Ah. Ouch.
Ni sawa.
Ni ya huku kampo. Ni ya huku kampo. Hiyo yenye mwenye uli heartbreak ni wa huku kampo.
Mara moja though.
Campus.
Yeah.
Uliheartbreak mtu?
So basically nikuulize like, so umesema music ni kitu unaweza tamani hata ukiamka kesho ama kesho kutwa, even in the 2 years coming, ni kitu unaweza tamani tu bado kufanya tu.
Yeah. Mimi actually nilia hadi niko kwa deathbed. Nipatie tu headphones tu nisikize tu mangoma. Hadi sitaki guitar.
And I have a question,
Wow.
Yeah.
intriguing one.
Hey.
And why did you just get into law, ukue wakili na usiende maybe
Yeah.
Music school.
Oh, into music school.
Uende tu music school. Uende tu nayo ukiflow tu ukiendaga tu venye nani alifanya Nikita Kering.
Oh. Okay, for me, let me say ni mzazi. Sasa tuko Kenya bana. Hatuko US yenye ukinini. So mzee aliona bana hizi music school za Kenya zileti.
Mm.
So akaona bana wewe fanya tu law. Juu akili tayari niko nayo.
Alafu
So wewe fanya tu law, ta blend in.
huko katikati tutajipiga out.
Juu my dad alikuwa anajua nikimalizana na high school nimeachana na music.
Mm. Oh, now he's laughing.
Psych. Psych. Ndivyo sasa. So
Mm.
Lakini naona pia babako alikuwa tu right. Juu music ndio hii ni talent, ni kitu uko nayo, si lazima uende usomee.
manze.
Afadhali sasa utafute pia another extra paper.
Alafu sasa juu nafanya law,
Kwenda.
Mm-hmm.
I can incorporate music and law when it comes to vitu kama agreements, copyrights, ukijua rights zako.
Mm-hmm.
Tuseme kama tumeagree nitakuja hapa hivi kuperform, alafu ukose kunipa pesa, naweza kupeleka court, manzee huyu jamaa hakunilipa pesa.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm. Mm.
Alafu bado na law yangu bado naweza kuwa advocate wa musicians. Unajua kuna wasanii wengi huku nje hawajui kujitetea.
Oh.
Yeah.
Kama
Tuseme mtu anafanya collab na msee alafu unapata huyo anamfinyilia maybe ampe ile percentage yake anafaa kupewa.
hadi venye Diamond alikujanga alafu akakosa kuperform na amelipa.
So kuna pesa angefaa kurudisha in reality.
Yeye anafarudishe juu agreement ilikuwa ukiimba kuna nini.
So hapo lawyers walicheza chini.
Walicheza sasa.
Labda walilipwa behind the scenes.
Yeah.
Actually Malua hawakulipwa.
Mm.
Ni ile like they did not seek for that kind of nini.
Mambo na law, sheria nini. Otherwise in reality pesa ingerudi ama angepewa tu pesa kidogo maybe ile tu juu alikam akatumia fare na everything then arudishe percentage fulani.
Mm. Mm.
Arudishe fulani.
Yeah.
Okay.
Inakuanga hivyo. So as a musician unafaa kuwa learned pia.
Mm.
Apart from kuimba tu unafaa pia ujue how the music business goes.
No, because it is a business, not a talent.
Mm.
It's a business man. The talent ni yenye unaimba town, unaweka nini hapo hivyo na unapata 20 bob per day hapana.
By the way.
Mm.
That's why ukiimba lazima umonetize.
Lazima umonetize, unafaa ujue, unafaa kuje marketing strategies ni gani, si kuimba tu.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Unaona sasa?
So tuki wind up, Buya Music in 5 years.
Ndakuwa wapi?
Si utakuwa wapi? Like
Common question.
within 5 years, una like what are your goals unataka in 5 years time uko umeachieve kitu fulani? Already bro umeenda KTN. Kwanza umeenda mara mbili, kuna siku nyingine bado ulienda na the Sauti
Oh.
Umeenda mara mbili?
Aziza.
Mara mbili so far.
Mm.
Umemeet Charisma.
Charisma nikamit BN.
Manze.
Bro,
Aya, usinione hapa.
umemeet Bien.
Oh my God.
Usinione hapa.
Imagine hawa like sasa unajiona wapi? Unajiona wapi in 5 years time?
Okay, for me the next 5 years. Okay, sijafikiria, but
Unataka ukuwe wapi?
Mm-hmm.
from my map na hiyo time, okay, hiyo time nataka nikuwe na connections na our artists. Obviously ukikuwa na connections na wao, song zako zitakuwa ngori juu they won't pick you kama hauna that uniqueness in you.
Mm. Mm. Mm.
So by those 5 years nataka nikuwe like nimekuwa Kenya as in national ndio wananijua.
Mm.
So I'm trying to break internationally. Pia streams zangu za Spotify, YouTube as in zinafaa kuwa nini.
Ziongezeke.
Alafu nataka hiyo time pia nijue the market business venye inaenda, nijue the audience wanataka nini.
Mm. Mm.
Like it's all about growing. Si
Yeah.
Yeah.
kuimba tu. So ni as in tu market yangu tu igrow venye niko tu. Sema tu venye plant tu ina grow. So the next 5 years itakuwa big.
Mm.
Ime expand connections, ime expand strength.
Mm.
Na mtu anako pale anajiuliza Buya
Hivyo sasa.
Amen to that.
anafanya music gani?
Mm.
What type of music are you doing?
Oh. Okay, so for me, I do Afropop.
Mm-hmm.
Yenye iko na magita na manini.
Yeah, Afropop ni unaona songs kama gani? Unaona kama za Michael Jackson, very unique, ziko na unique sound.
Mm. Mm.
So Afropop ni kama hizi za Sauti Sol, kina Suzanna, Insecure.
Watendawili.
Yeah. So mimi I do Afropop, I do soul music.
Mm.
Soul music ni kama hizi za kina Kinoti.
Okay.
Yenye inaingia kwa soul, kina Njerae.
Hey.
Oh.
That's soul music.
Yenye kuna inspiration.
Afropop ni yenye utasikia and then utaanza kuvibe tu nayo.
Mm.
Afro soul ni ile yenye utasikia manzi imetulia, imekuingia kwa roho.
Mm.
Na bado I do rumba kama hiyo ya rumba ya wakili.
Hey.
We ni cocktail.
Yeah. Let me say, but on my production side, I'm a piano manzi.
Hey.
That's my favorite genre.
Okay.
Amapiano.
Same.
Piano, yeah.
Achu, chu, chu.
Nice.
Achuku, kuchuku.
Hey.
Tukimaliza hapa tunaenda classes za achu, chu, That's crazy. That's amazing.
Yeah.
I wish you well and
Thanks, manze.
So hao watu wakupate wapi?
So Instagram buya_music, BYA_MUSIQ. YouTube Buya Music, haina underscore. Facebook Buya Music the same. Spotify the same, Buya Music. Twitter tricky. But nitafungua account ya
Fungua account. By the way, fungua account.
Muongeze followers wengine.
Yeah.
Unajua mtu akisha kunotice pale nje, ataenda afungue nini yake sudo, aanze kuchezesha watu pale.
Yeah.
So guys, check out Buya Musiq kila mahali, Spotify, Instagram,
Yeah.
Yeah.
YouTube, go subscribe, go support.
Yeah.
Na Sauti Aziz pia.
Na Sauti ya Aziz, by the way. Go check.
Hadi wamedrop kangoma fulani
Yeah, agenda
Yeah, agenda.
atatuchezea tukimaliza agenda.
maliza. But
Atacheza agenda tukimalizia, but go see the content, likes, let's support our own. Ama ni aje?
Yes.
Yes.
We meet next time.
Support our own music.
We meet next time, same place, same time.
but
Adios.
Subscribe.
yeah,
Don't forget to subscribe, share, comment.
It's a wrap, guys.
Yeah.
Adios.
Yes.
Toodles, we love you. Kaya, play our music.
twende gani? Agenda.
Agenda.
Agenda.